Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tembelea peji zetu za Facebook, Instagram, Twitter. Uchafu uliokithiri ndani ya fukwe za bahari. Hapa tunao watu mbalimbali ambao wanazungumzia suala la uchafu huo. Dhidi ya kufanya uchafu, basi serikali wakatupa jicho lao hapo hapo, ndipo walipoamua kujenga vyoo na kustirika. Tukamsikilize mmoja wa wavuvi hao.
Naitwa Alfan Makame Ali. Naitwa Alfan Makame Ali. Ni nafanya kazi ya uvuvi hapa. Niko na mabaharia wenzangu. Ya, sote tunajumuika kwa ajili ya kufanya kazi ya uvuvi ya kujipatia riziki. Taaluma ipo kwa sababu kama nini jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanajisaidia katika mikoko ile. Si kumetengezwa vyoo. Kwa hiyo tumepata taaluma mzuri, wamebandika magazeti yao wenyewe wao, bana msifanye hivi, msifanye hivi, kwa sababu tunatakuwa tunaharibu mazingira mkifanya kitu fulani. Yaani ukijisaidia katika mikoko. Sawa. Kwa hiyo pia nayo ni taaluma. Saa temo anaweza kuja mtu bwana, msimwage maji ya vumba hapa, mwageni sehemu fulani. Hiyo pia nayo ni taaluma. Nishakupata. Yaani kule tunavyozungumzia sisi kama sisi yani, wavuvi sisi ambao nini hatuvui wa nini samaki ambao wamekataziwa, kwa sababu kuna zile nyavu ndogo ndogo zile ambazo zinakokozoa mawe ambao wanaishi samaki mule au mwani ambao wanakula samaki chakula chao kile, zile zinachukua. Ushanifahamu? Lakini sasa uvuvi wetu sisi kama sisi tunakuwa tunaenda mkondoni. Sasa mkondoni huko kitakachoingia tena inakuwa kikubwa yani. Ushanifahamu? Na navua dagaa na dagaa la kwa size yake na kwa si dagaa dogo dogo ambalo la kuharibu mazingira, kwa tumeharibu mazingira baharini, ili dagaa dogo halifai. Kwetu sisi tunaona linafaa na ni biashara kubwa, anakuja Wakongo wanachukua na nini hivi. Ushanifahamu?
Na kuna eneo tengefu.
Umuhimu upo. Unajua kitu chochote kile ambacho unachokifanya serikali, siwezi nikasema vyovyote vile kwa sababu saa time unaweza kusema vote, kuna baadhi ya watu hawariziki unajua. Ushanifahamu? Lakini sisi tunaona umuhimu upo kwa sisi wavuvi. Kuwekewa sehemu ambayo hii tunapeleka biashara yetu, sio maanisha. Umevua hicho upeleke, unauza pale. Pana wanunuzi na nyinyi wavuvi mnapata riziki. Kwa hiyo umuhimu upo tena mkubwa. Ushanifahamu? Wavuvi wenzangu mimi cha kuambia ni kwamba kwanza wajiepushe na kuharibu mazingira. Ushanifahamu? Mazingira ni ya kwetu. Ushanifahamu? Sio mtu mwingine. Mazingira ni ya kwetu sote. Kwa hiyo unapoharibu mazingira ni kwamba unajitengezea maisha magumu wewe mwenyewe. Na mikoko mule umemwaga kinyesi, na wewe mwenyewe unapita harufu unasikia. Pengine unaweza kumwaga kinyesi mwenyewe lakini ukisikia harufu unasema da, jamaa pananuka, kumbe umeenda kuweka mwenyewe. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nacho sawa, tusiharibu
Mazingira.
Maana angalau hilo tungewapata wale wavuvi wenyewe, kwa sababu mimi nakuja tu kwenye boti kwamba watu washavua, mimi ni mkusanyaji wa mapato kwenye boti yangu tu,
Unafahamu nini juu ya uvuvi? Ungetupa japo picha kidogo mnavyovua, kwa sababu unakwenda si ajabu kwenye maeneo ya uvuvi, au wewe unafahamu chochote utaratibu katika uvuaji? Tupe kidogo tu kwa uzoefu wako.
kwa sababu sijawa mzoefu hivyo, lakini kubwa tu naona tu watu wanakwenda baharini, kirudi na dagaa nauza, lakini hakuna maharibifu kukata mikoko wala nini, kwa sababu hapa mtu kajia moja tu.
Uko kwa muda gani hapa?
Mimi sasa hivi nipo kama wiki sasa.
Naitwa Haji Shomari Haji, mkuu wa doria idara ya maendeleo ya uvuvi Zanzibar. Leo tumeweza kupita katika eneo la Tumka ambapo tumeona kwanza eneo ambalo linahifadhiwa la pweza, kwenye hifadhi ya pweza ambayo hii ni katika zile nyivuvi maalumu ambazo mradi wa Swiofish unashughulikia ambazo ziko nne. Moja ni uvuvi wa pweza, nyingine ni uvuvi wa dagaa, nyingine uvuvi wa samaki wao wakubwa na uvuvi wa samaki wa kwenye miamba. Alafu na jambo jingine la tano ambalo lilikuwa kabla halipo lakini sasa hivi lipo ni jumla ni masuala ya mazao ya baharini ambapo huko anaingia mwani na mambo mengine. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo mradi wa Swiofish umekuja kwa ajili ya kuyaendeleza hayo ili wavuvi na serikali kwa ujumla iweze kujiendeleza kwenye masuala yake ya kiuchumi. Kwa hiyo leo tulikuwa kwenye eneo la Tumbatu, kwenye eneo la Tumka tunasema, ambapo hapo sasa ndo tumeweza kuona ile eneo ambalo limefungwa kwa ajili ya uvuvi wa pweza, na sasa hivi Imebaki kama mwezi mmoja nadhani kwa idadi ya muda wao ambao wanafunga wale. Na hapa sasa hivi tuko kwenye eneo la Fungu Refu. Eneo hili umaarufu wake ni kwa yale maboti ya dagaa ambao ndio ule uvuvi wa pili tuliosema dagaa. Kwa hiyo hapa ndio eneo hili ambalo linashughulika na masuala hayo. Kwa maboti ya mitando mingi yako hapa. Na hapa dagaa linashushwa, linaanikwa, na baada ya hapo tena watu wanalisafirisha kwa ajili ya kuliuza ndani ya nchi na nje ya nchi.
Katika kuzingatia.
Wavuvi wa mitando kwa taratibu za sheria ya uvuvi ni kwamba hawa wanatakiwa wasivue ndani ya maeneo ya hifadhi. Kama tulivyosema, hili ni eneo la hifadhi. Kwa hiyo hawa hapa ni kama kituo chao ambapo wanafikia. Wao hapa wanaenda kuvua nje huko ndio wanakoenda kuvua. Hapa wanakuja tu kwa ajili ya kushusha dagaa lao na kuuza, na linaanikwa hapa hapa na kuendelea kuuza likiwa bidhaa sasa badala ya kuwa kama pale mwanzo. Ulikuwa wa Masempo ambao huo sasa ndio ulikuwa una nguvu kubwa za kuanzisha mambo mengi. Sasa huu umekuja kwa ajili ya kuendeleza hizo shughuli zote ambazo ziliachwa na mradi wa Masempo, pamoja na kutilia nguvu kwenye masuala maalum kama hivyo tunavyosema. Kwa hiyo serikali na wananchi kwa ujumla wanafaidika kwa sababu sasa hivi, kule nyuma ilikuwa unazungumza uvuvi tu jumla, lakini sasa hivi uvuvi umekuwa kama uliogaiwa sasa kwa pweza peke yake. Zamani pweza walikuwa wanapatikana vidogo vidogo vidogo, watu wanavua tu popote, hakuna kufunga, hakuna nini. Zile mila na taratibu ambazo zilikuwepo zote ziliachwa. Lakini sasa hivi kwa kupitia mradi huu wa Swiofish, kama zile mila sasa zimerudishwa ambazo zilikuwepo kabla, lakini zilikuwa kama hazitakiwi takiwa, lakini sasa hivi zimerudi na kweli wavuvi unaona wanaanza kufaidika. Na kwa upande huu wa dagaa ndio hivyo hivyo. Zamani ilikuwa inaonekana tu kawaida kawaida, lakini kupitia mradi huu vile vile na mradi mmoja ulikuwepo Smart Fish, na wenyewe vile vile ulikuwa unapelekea huko huko. Sasa dagaa linatakiwa lianikwe vizuri, lifanyiwe package. Haya yote ndio mradi huu wa Swiofish sasa ndio unapigana hapo, yani liliwe na value manake, ambayo hiyo value hiyo manake itafaidisha wananchi wenyewe, lakini kama itakuwa package zake nzuri, na maana inaweza kuuzwa mpaka nje.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tembelea peji zetu za Facebook, Instagram, Twitter